President William Ruto knows that I will be in the ballot against him. So the rest of it is irrelevant. Watu waweze kurukaruka juu chini. The rest of it, I have no problem with Kindiki Kithure, ni kijana yetu. In fact, huko kwa Tharaka, mwite ntakaya kwa kijana yangu. Ntaka. But this thing, I have no problem with Kindiki. I have a problem with William Ruto, who has misled in terms of the leadership of this country, who has to lose in a democratic manner. And that is our pledge as the united opposition. We will not relent. We will not surrender. We will not be bribed. We will not be coerced. This is why next week tunakumbuka vile vijana waliuawa. In 2023, mimi nilikuwa kwa mtaa na huyu bwana, huyu waziri huyu. I don't know how he escaped being killed in Mathare. Aliniwacha nikikufa ndani ya kwa gari na tear gas. Yeye akaponyoka. That day Raila karibu auawe pipeline. Mimi nashangaa Raila anafanya kama anajali mambo ya watoto. Why should he be in bed with these people? I really get surprised. Na nilimuuliza Mheshimiwa Raila, kama sasa 2013 mimi na wewe na Eugene na Martha karibu tuuawe, mbona wakati huo hatukuenda kufanya kusema 2013? Because what they did kuniuliza mimi niwe co-chair na Kimani Ichung'wah kufanya mambo turekebisha angalau tuone vile uchaguzi ujao hautakuwa wa aina hii. Huku niambia wakati huo tufanye broad based. Sasa 2024, because Raila alisema aliona jamaa huyu Ruto karibu apeane serikali kwa majeshi, si angepeana 2023? So these are truths. Therefore I will work with a truthful man called Gachagua. Truthful man, because lazima sasa tumefika mahali pastor mtuombee so that we can all speak. Speak what you believe. Na utaogopa. And that truth, we know when the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free. The supreme truth is Jesus Christ. Don't listen to political leaders misquoting the Bible. I've actually told my brother, my young brother, Njiru, never again to replace Jerusalem with Kenya. It can't. Ikae vile imeandikwa. Ikae vile tu imeandikwa. Because the Bible says the truth shall set you free. And that truth ni Yesu mwenyewe. He's the only one capable of